Toa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi Tandi Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake Tandi Tandi.
Umenisahau Sharon, eh? Umenisahau. Afu wewe nitakuzibua. Mama amenipiga.
Unasikia? Huyo hapo.
Hebu subiri Mama Sharon.
Chande.
Abi, vipi unafanya nini hapa?
Ndio kwanza umefika.
Kwani yeye Linda amekwambia kama ndio nimuelekeze?
Unajua sistahiki kuona hichi ninachokiona unachofanya sasa hivi.
Mimi sijali. Hayo mambo yafanyike mimi nikiwa sipo, lakini sio mbele ya macho yangu.
Nahitaji kutuliza fikra zangu.
Are you sure about that?
Sharon, piga mwanangu.
Tandi. Tandi. We Tandi.
Hmm?
Mbona uko peke yako? Sharon yuko wapi?
Mama mkubwa amekuja amemchukua ameenda kulala naye chumbani kwake.
Kaja kumchukua?
Ndio.
Sasa kwa nini amchukua katika ndio chumba chenu cha kulala?
Sharon alikuwa analia, mama mkubwa akaja akamwambia mimi nimempiga, mama mkubwa akanipiga mimi akaondoka naye.
Na hukumpiga kweli wewe?
Sijampiga, haki ya Mungu tena.
Tandi, nakuuliza hawakumpiga?
Ukweli mimi sijampiga, ananisingizia tu.
Hivi mbona maisha haya yanakuwa kama jahazi la mjinga? Unaziba huku kwingine kunatoboka. Hii ni nini sasa? Ina maana shemeji hivi ndivyo anavyomlea mtoto wake? Hapana. Hili sio la kulifumbia macho. Kaka Gustavo. Kaka Gustavo.
Naam.
Anahitaji kuongea naye kidogo.
Nakuja. Najua unachotaka kuongea. Sasa labda uniambie shida ni nini?
Kaka Gustavo. Hivi kwa kipindi chote mlichokuwa mkiishi na Sharon, haya ndo maisha mlikuwa mkiishi naye?
Una maana gani kuniuliza hivyo? Mimi nitegemea utaniuliza kwamba nini kilichotokea nikupe majibu.
Okay, pengine nikupe nafasi ya kunielezea njia sahihi ya mkasa mzima ulivyotokea.
Okay.
Na kusikiliza kaka.
Kilichotokea ni kwamba kama unavyojua, watoto kugombana ni kawaida yao. Lakini alichokifanya shemeji yako ni kama vile kuepusha ugomvi kuendelea.
Sawa, lakini kaka yangu wewe unaona kabisa kwamba hii ni njia sahihi ya nyinyi kulala na kibinti kidogo kama kile kwenye chumba kimoja? Ni sahihi?
Ni kweli sio sahihi. Sasa labda nikwambie sababu ya haya yote kutokea. Unajua, baada ya yale matatizo kutokea na mimi kuamua kulihama hili jiji, tabia ya shemeji yako imebadilika sana. Amekuwa ni mtu mwenye chuki za mara kwa mara na haambiliki.
Lakini kwa tabia hiyo kaka yangu, nyinyi wenyewe mtamharibu mtoto bila kujua. Mtamharibu huyo mtoto.
Labda nikutoe wasiwasi Jordan. Sharon nimemkabidhi kwako. Wewe ndiye mlezi wake kwa sasa. Siku sio nyingi sisi tunaondoka hapa, na wewe utaendelea na utaratibu wako kama kawaida wa kuwa kiongozi ndani ya nyumba hii. Kwa sasa naomba niende nikapumzike, ila kesho nitamweleza wazi mbele yako. Good night.
Chande. We Chande. We Chande. We Chande, hebu amka. Nakwambia amka. Amka hapa, amka. Amka. Hiki ni nini? Yaani mimi nimelala, alafu wewe unambembeleza mkeo, unamwambia mimi mwanamke wa kupita. Mimi mwanamke wa kupita.
Kivipi boss?
Unajifanya mjanja, wenzio wajanja zaidi yako. Hebu soma message yako. Yaani mimi nimekusamea, umedanganya, umeenda safari na kata safari hujaenda. Kwa taarifa watoto wamekuona na wamekuambia, wameniambia watu wamekuona Chande. Ukoje lakini? Ukoje Chande?
Mimi mbona nimesafiri?
Ukoje? Hivi ukoje wewe?
I swear nimesafiri mimi, haki ya Mungu, mimi mbona nimesafiri? Niambie nani amekwambia mimi sijasafiri? Nani?
Kwa taarifa yako, kuna mtu kakufuatilia na amekuja kuniambia na simtaji. Simtaji. Usitaka kusahau, nataka kusahau. Kusahau. Wewe kumtumia mke wako kumbe ndio mwanamke wa kupita aweze kuvunja ndoa yetu. Mimi mwanamke wa kupita. Mwanamke wa kupita mwanamke. Mimi mwanamke wa kupita cha nakuuliza. Hii nyumba sinailipia mimi kodi. Eh? Hii nyumba sinailipia mimi kodi. Mimi mwanamke wa kupita. Mimi mwanamke wa kupita. Oja. Toka. Toka. Wametoka wangu. Toka. Toka, wametoka. Toka jana. Toka.
Shikamoo Dabi.
Marahaba Wande, vipi? Mbona umeamka mapema sana leo?
Mbona kawaida yangu kuamka wa kwanza kabla yako? Afu leo unaonekana una furaha.
Wande, sikia, endelea na kazi zako, acha umbea.
Hello?
Hello. Usinidanganye kwamba ulikuwa na mpango wa kunipigia mida hii.
Unajua jana baada ya kuzungumza na wewe, yaani kuna kitu kilinikera sana. Kwa hiyo nataka nikitatue kwanza alafu ndio nikupigie.
Ni kitu gani hiko kinachonipotezea nafasi katika moyo wako?
Akiwezi kupoteza nafasi hiyo. Lakini ukitaka kuwa na furaha ya kweli, yaani lazima uweze kuondoa buguza zote. Eh? Anyway, let a story.
Salama tu, nimekupigia kujua unaendeleaje.
Kiafya niko vizuri sana, lakini kama nilivyokuambia, nahitaji kuzungumza na wewe. Ni kuhusu watoto.
Oh, basi wacha nikuache ukalitatue, alafu kisha baadaye tutawasiliana vizuri, maana kuna simu hapa mimi nataka kupiga pia.
Hamna shida, lakini nafikiri safari mimi nitakuwa kwanza kukupigia wewe.
Okay, tutaona nani atakayemwahi mwenzie.
Narudia tena. Mimi nitakuwa kwanza kukupigia wewe. Na kama ikuwa hivyo, basi chochote utachoniambia mimi nitafanya.
Sawa.
Okay, bye.
Bye.
Okay. Kwa hiyo sasa hakuna njia nyingine yote kwa kipindi hiki? Okay, basi nakusikilizia, utanipigia saa ngapi?
Vipi kaka Gustav, kuna habari yoyote mbaya?
Hapana, ni habari njema tu. Nimepigiwa simu hapa na dalali wangu. Natakiwa kwenda na shahidi wangu ili tukamalize biashara.
Ya, kweli hiyo ni habari njema. Habari njema sana. Lakini nadhani yule kijana wako Dani yupo eh? Mnaweza kulimaliza leo, si ndio?
Hapana. Dani ni kijana niliyemwamini kwa ajili ya kuangalia nyumba tu.
Na hapa tunazungumzia mali ambayo inaweza kupotea. Kwa hiyo lazima niende na mtu wangu wa karibu ambaye ni ndugu yangu.
Uko sahihi. Uko sahihi. Kwa hiyo sasa cha kufanya, wewe jiandae. Ukishakuwa tayari utanitaarifu, na nadhani mimi kwa muda huo nitakuwa nishike mazingira mazuri ofisini tuje kumalizana na hilo swala lako.
Okay. Hivyo ni sawa, kwa sababu haya ni maisha na lolote linaweza kutokea.
Sahihi.
Habari za asubuhi shemeji.
Salama tu za kwako?
Nzuri, ehe. Vipi? Kakako amekwambia mwanao alichokifanya?
Ndio. Kaka yangu amenieleza, lakini sitaki hata kusikia hiyo habari. Alafu nataka nikueleze kitu kimoja tu. Jukumu la kuwapeleka watoto shule lipo kwangu mimi. Wewe baki hapa nyumbani, fanya kazi, na kama hakuna si lazima kufanya, unaweza kuacha pia.
Shemeji, kwa nini unanyima mimi haki ya kumpeleka mwanangu shuleni?
Sikunyimi shemeji yangu Jessica, hiyo ni haki yangu mimi tangu pale mliponikabidhi mwanenu kuishi naye mimi. Jukumu hilo litarudi kwako mpaka pale litakapoondoka kwako.
Yupo sahihi. Na isitoshe ndani ya siku mbili hizi sisi tunaondoka. Mambo yameshakuwa sawa. Na baadaye tunakwenda kukamilisha biashara iliyotuleta hapa. Yes.
Nadhani umeelewa. Sharon, hebu mwite Tandi niwapeleke shule haraka.
Tandi. We Tandi. Twende shule.
Changamko, unafanya nini huko? Haya, shule. Changamka. Kaka, nadhani tumeelewana.
Yes.
Na wewe utakuwa umenielewa. Kwa elimu. Alafu Sharon, nilishakataza tabia ya kusingiziana na kupigana pigana. Wewe kwa nini umerudia tena?
Alinipiga kweli.
Sikukupiga wewe, ndio ulinisukumiza na mguu mpaka nikaanguka chini kitandani.
Haya, nisikilizeni. Haya yamekwisha na sitaki tena kusikia. Na sitaki kuona mkigombana gombana. Mmenisikia? Nyinyi ni ndugu moja. Hebu kweli na akili. Haya, twendeni wapeleke shule. Ala. Sasa mbona mmenuniana? Nyinyi watoto. Nishasema nyinyi ni ndugu, sitaki tabia ya kununiana nuniana. Haya, peneni mikono. Pianeni mikono. Nasema hivi, kuanzia sasa ninavyozungumza, sitaki kumuona mtu akinuna. Wote mtoe meno, mcheke, mtabasamu, sawa?